Kwa hiyo amewapa kama kwa kukodisha au mmelinunua sasa?
Tuseme ni kwa kukodi, Lakini kwa muda wa kutosha.
Kodi.
Kutokana na kwamba pale sasa hivi kuna ujenzi nafikiri wa majengo ya National Housing yanajengwa ambayo yanaendelea mpaka pale tulipo, na tuna mahema yanaendelea pale, lakini baada ya kutaka kuendelea na ujenzi walitupa eneo lingine hili ili tuendelee kujenga hapa na watu waendelee kusali hapa.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo amewapa kama kwa kukodisha au mmelinunua sasa?
Tuseme ni kwa kukodi, Lakini kwa muda wa kutosha.
Kodi. Sasa umeweka hili hema kubwa, kama nasema hivyo, mahema mahema makubwa.
Yeah. Mahema ndio. Ndio.
Na katika hali hiyo ya kusema umepewa ardhi kama ya kukodisha, hudhani watakapokuwa wamebadilisha mawazo yao yatakinzana sasa na hali ya hali itakavyokuwa wakati huo?
Lazima kuwe na mikataba.
Ndio.
Huwezi kufanya kitu kama hiki bila kukaa chini na mikataba na hatupaswi kufanya vitu kwa hofu.
Ndio. Ndio.
Ya, tunapaswa kufanya vitu kwa imani na kujua kwamba Mungu aliyetupa kibali, kwa sababu kazi ya Mungu huwa inaenda na nini Mungu anataka kufanya.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Hatuendi tu kwa akili ya kusema umeamua, lakini kuna kitu tunasema tunasikia ndani.
Ndio. Na afadhali umelifafanua sana vizuri hili, kwa sababu watu wengi kwa safari Mwamposa kanunua au vipi?
Yeah.
Maana eneo hili nalo ni eneo lina historia yake. Tanganyika Packers ina historia yake.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wamekuwa wakisema stori za hapa na pale.
Stori za hapa na pale. Na kabla hatujaingia hapa palikuwa na eneo ambalo Mungu ametutumia sana kupatengeneza, kwa sababu ilikuwa hapa na historia mbaya ya watu kuuliwa, watu kubakwa.
Ndio. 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 Na afadhali umelifafanua sana vizuri hili, kwa sababu watu wengi kwa safari Mwamposa kanunua au vipi?
Yeah.
Maana eneo hili nalo ni eneo lina historia yake. Tanganyika Packers ina historia yake.
Ndio.
Kwa hiyo wengi wamekuwa wakisema stori za hapa na pale.
Stori za hapa na pale. Na kabla hatujaingia hapa palikuwa na eneo ambalo Mungu ametutumia sana kupatengeneza, kwa sababu ilikuwa hapa na historia mbaya ya watu kuuliwa, watu kubakwa.
Ndio. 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 Ndio.
Kulikuwa mtu hawezi kukatiza ovyo hapo.
Ndio. Ndio.
Lakini tangu tumeingia hapa amekuwa historia yake imebadilika.
Kama si Afrika, lakini ngaje naambiwa kwa kwingine kama Nigeria kidogo mambo yao ni makubwa makubwa kidogo.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio.
Kwa Afrika nafikiri Mungu alinipa vision ya kutumia mahema pale.
Ndio.
Kama unaona tulipokuwa zamani ambapo tunasali, mahema bado yanatumika na ni makubwa, lakini haya ni makubwa zaidi.
Ndio.
Lile la pale na hili ni mara mbili ya lile na zaidi.
Ndio.
Yani hili lile linaingia mara mbili humu na zaidi.
Sawa.
Na kwa sababu ya Mungu alitupa kibali na kwa sababu ya Mungu alitupa kibali.
Ndio. Ndio.
Na mahema, kwa nini napenda?
Ndio.
Kwa sababu mahema yanaonyesha una maono baada ya kuendelea.
Ndio.
Wewe fikiria pale nilipokuwa nimebadilisha zaidi ya mara ngapi?
Ndio.
Nilikuwa na mahema madogo nikaongeza, tulikuwa na jengo lile la National Housing tukaongeza mahema makubwa.
Ndio. Ndio.
Kama ingekuwa naweka kuta tungebomoa mara ngapi?
Ndio. Ngebomoa mara nyingi sana.
Mara nyingi. Kwa hiyo napenda mahema kwa sababu hata watu wakizidi sasa unafungua tu mahema.
Ndio.
Maelfu ya watu wakishakuwa wengi, usalama pia, watu wakiwa wengi usalama lazima uzingatie.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kukiwa na kuta kukatokea jambo lolote, kila mtu atafute mlango, ni shida.
Ndio. Ndio.
Lakini mahema kukiwa na watu wengi unafungua mahema juu.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukitokea lolote kila mtu anatokea popote.
Anakitokea
Kwa hiyo usalama unakuwa ni mzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo kwanza ni kujua kwamba hatuna maono ya kuishia hapa.
Ndio.
Mahema unaweza kuongeza wakati wote. Kwa mfano hili pale linapoishia pale, pale inapoishia pale ni mita 100 kutoka huku, kutoka huku mpaka pale.
Ndio. Ndio. Mpaka pale.
Lakini kutoka huku mpaka kule ni mita 200.
Ndio.
Pale ni mita 100 kutoka huku, kutoka huku mpaka pale.
Ndio. Mpaka pale.
Lakini kutoka huku mpaka kule ni mita 200.
Ndio.
Ambapo tunasema ni moja, mbili, mita 200 manake kama ni uwanja wa mpira unaukata ni mara nne.
Mara nne.
Ukitokea lolote unafungua, unaenda kulifunga mahali.
Unafungua, Kulifunga mahali pengine.
Kwa hiyo ni simple.
Ndio.
Ni ya gharama lakini ni kitu rahisi, huwezi kupoteza kitu.
Ndio.
Pale vile tunaenda kuliongeza pale.
Ndio.
Tunaenda kuliongeza Kwenda mbele zaidi.
Kwenda mbele zaidi.
Kwa hiyo lile likitoka kule Litakuja kuungana pale.
Sawa.
Kwa hiyo tutakuwa na ndio
Sasa hii vision imetokana na nini? Kwamba una watu wengi, unataka watu wawe katika mazingira mazuri zaidi.
Ndio.
Ni nini hasa wawe katika mazingira mazuri zaidi?
Ndio.
Ni nini hasa ambacho ukilifika ukasema nafikiri sasa wakati umefika wa kufanya mabadiliko na kuweka kitu ambacho kitakuwa na mvuto na hali iliyo tofauti kabisa?
Unajua Mungu akupa maono.
Ndio.
Maono yakiwepo, Mungu anawezesha.
Ndio.
Lakini pia kama ule mkesha tuliofanya ulikuwa na watu zaidi ya 400,000 na sasa utaona kabisa hata hili halitoshi.
Ndio. Ndio.
Kwa ni vision ambao tunafanya hema hili watu watakuwa wengi, lakini ndio maana tuliweka wazi kule nje ili watu wakizidi waendelee kukaa.
Ndio. Ndio. Hebu tupe picha ya maelezo ya kile ambacho unakitarajia kukiweka katika mahema haya. Ni mvuto upi na labda waumini, labda wacha wakufahamu kidogo. Mwenyezi Mungu amekujalia watoto wangapi, Mtume?
Mimi na watoto wawili.
Ndio.
Mabinti wawili.
Ndio.
Ambao wana mmoja anasoma, mmoja ananyonya.
Okay. Aha. Aha.
Ndio.
Vizuri.
Tunamshukuru Mungu.
Ndoa?
Ndoa yangu iko salama.
Sawa sawa.
Niko na mke mmoja.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa hii shughuli ya hili jengo kubwa na mambo mengine mengine itafunguliwa lini hili?
Ndio. Kwa pale, lakini pia kule upande wa kule kutakuwa na restaurant, watu wakitaka kula, mwingine ameshinda hapa muda mrefu, kutakuwa na eneo la restaurant, parking zitakuwa pale, na tumeweka solar KV 100 ambayo solar itaendesha ili jengo bila wasiwasi.
Sawa sawa. Lini unatakiwa kulifungua sasa?
Itakuwa ni siku ya uzinduzi, kwa sababu hiyo jambo la kimungu unapolizindua pia lina upako wa kufanikisha watu wengi. Ukisoma kwenye maandiko kulikuwa na uzinduzi wa jengo la Mungu. Mungu aliwaambia watu, kwa nini nakaa kwenye nyumba nzuri wakati jengo langu linaharibika? Akasema nendeni milimani mkatafute miti, tengenezeni. Wakati watu wakaenda milimani wakatengeneza, walipomaliza Mungu akasema sasa, katika Hagai anasema mnaona nyumba yangu sasa, sasa nitaenda kutikisa mbingu, nitakwenda kutikisa nchi kwa ajili yenu. Dhahabu na mali na dhahabu na fedha ni mali yangu, naenda kutikisa kwa ajili yenu. Kwa Mungu tunapozindua jengo lake kuna watu wengi pia wanafanikiwa.
Sawa.
Tunapozindua eneo la ibada kuna maisha ya watu wengi yanafunguka pia kufanikiwa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni siku maalum ambayo itakuwa ya baraka.
Sawa. Ingaje jengo hili halijafunguliwa, lakini tunaamini kwamba hapa patakuwa ni mahali pa amani, pa imani kubwa. Na rehema za Mwenyezi Mungu zitakuja.
Yes.
Kwa tufunge mazungumzo yetu ambayo tumeyafanya kwa muda mrefu na wewe, tufungie kwa sala nzuri tu.
Amen, amen.
Asante.
Basi niseme kwanza nashukuru kwa nyinyi kuja hapa. Nishukuru kwa timu yako yote mpaka kusikia kutembelea na kutuona na vile vile kupitia Mbeya pale ni jambo la baraka, na naamini ni mambo ya kuwajenga watu pia, na mambo mengi tunatamani watu wajifunze na kuiga jambo jema ni baraka. Watu wajifunze na waweze kufanikiwa pia, na tunaombea watu mafanikio na nyinyi wenyewe tunaombea mafanikio.
Sasa. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mazungumzo yote haya. Natamka baraka juu ya jengo hili, baraka juu ya anga, baraka juu ya kuna maisha ya watu wengi yanafunguka pia kufanikiwa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ni siku maalum ambayo itakuwa ya baraka.
Sawa. Ingaje jengo hili halijafunguliwa, lakini tunaamini kwamba hapa patakuwa ni mahali pa amani, pa imani kubwa. Na rehema za Mwenyezi Mungu zitakuja.
Yes.
Kwa tufunge mazungumzo yetu ambayo tumeyafanya kwa muda mrefu na wewe, tufungie kwa sala nzuri tu.
Amen, amen.
Asante.
Basi niseme kwanza nashukuru kwa nyinyi kuja hapa. Nishukuru kwa timu yako yote mpaka kusikia kutembelea na kutuona na vile vile kupitia Mbeya pale ni jambo la baraka, na naamini ni mambo ya kuwajenga watu pia, na mambo mengi tunatamani watu wajifunze na kuiga jambo jema ni baraka. Watu wajifunze na waweze kufanikiwa pia, na tunaombea watu mafanikio na nyinyi wenyewe tunaombea mafanikio.